Kwamba labda Allah subhanahu wa ta'ala ana shida sana na ibada zako. Wako baadhi ya watu hufikiri namna hiyo. Mtu anaona labda pengine Allah ana shida sana na swala yako, swala, au ana shida sana na sadaka yako, au ana shida sana na saumu yako au zaka yako. Allah hana shida na vyote katika unavyovimiliki. Inna Allaha huwa al-ghaniyul hamid. Al-ghaniyul hamid, tajiri aliyemkwasi, hahitaji chochote kwa mtu yoyote. Kila unachokifanya katika yale ulioagizwa, katika yale ulioamrishwa, ni kwa ajili yako wewe, si kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo ukiambiwa fanya hili, manake ni kwa maslahi yako wewe, si kwa maslahi ya mtu mwingine. Ma ala rasuli illa albalagh. Mtume jukumu lake ni kufikisha tu, na ndio maana alihangaika ahakikishe anafikisha. Akafikisha katika namna zote, wakampiga mawe lakini kafikisha. Kaonekana hafai lakini kafikisha. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta viumbe wengine, wakaja wakasikia ujumbe wa Allah, wakaupokea, wakautekeleza na wakafikisha kwa ndugu zao. Kwa hiyo wewe kama hutaki, baki na kukataa kwako, lakini Allah ana viumbe wengine ambao watasikia na watatekeleza yale ambayo unataka Allah anataka yatekelezwe. Hili ndio somo la kuzingatia. Yaani wewe nani? Wewe nani? Hapo ndipo kujiuliza, mimi nani? Who am I? Ni nani mimi Songa Mbele? Hili ndio swali la kujiuliza. Allah ana viumbe wengi. Inna Allaha huwa al-ghaniyyu. Uasi ambao waliufanya wenzetu watu wa Maka, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatiliza kwa adhabu nyingi sana. Bahati mbaya zaidi tunasoma kila siku Qur'ani lakini hatuzizingatii. Mashekhe wanatuwaidhi kila siku lakini hatuelewi. Tumekuwa majeuri, tumekuwa wakorofi, tunaita ukorofi hata kwa Allah. Majini wanasema wa anna dhananna alla nujiza Allah fil ardi wa lan nujizahu haraba, wanakiri hatuna uwezo wa kushindana na Allah. Lakini mimi na wewe wanadamu, saa Mungu leo kazuia mvua, mvua hazinyeshi, bado hatujazingatia tu mvua. Tarehe hizi tulivyozoea, tarehe hizi ni tarehe za kunyesha mvua. Tena muda huu ilikuwa iwe inamwagika titi titi, lakini joto fukuto, hakuna mvua. Si ya kwake Mungu, Mungu si akitaka ataleta, si ya kwake. Sasa Mungu anatuonyesha kwamba sisi lan nujizahu fil ardi wa lan nujizahu haraba, sisi hatuwezi kushindana naye Allah kwa namna yoyote. Miongoni mwa kutuonesha nguvu zake, miongoni mwa kutuonesha uwezo wake ni kuzuia mvua hainyeshi. Na ili inyeshe mvua, tunapaswa kumbembeleza Mungu, tunapaswa kumbembeleza, tumramberambe Mungu. Maana ni kwetu, kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu. Kila unachokifanya ni kwa ajili yako. Mungu hana dhiki, hana shida. Sasa wewe kaa kifukuto hiki, endelea kukaa na kifukuto hiki, alafu uone nini kitafuata baadaye. Lazima turudi kwa Allah. La nujizahu fil ardi wala nujizahu haraba. Hatuwezi kushindana na Mungu kwa namna yoyote. Majini wenzetu walikiri hili, lakini sisi kurumbili, sisi wajuaji wa kila kitu, Mungu anatuonyesha mvua imegoma, imegoma mvua. Lazima tumbembeleze Mungu, tumramberambe Mungu, tupige magoti kwa Mungu, tuonyeshe utiifu, unyenyekevu, ndipo kwa rehema zake Allah ateremshe mvua. Hii ilionyesha hii juzi juzi hapa hii. Pengine kwa ajili ya sisimizi tu. Mungu akamfunza joto sisimizi tu au mchwa basi. Lakini sio kwa binadamu. Tutakipata. Yaani kama hatutokuwa sawa tukamkumbuka Mungu, tutakipata. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam haya ndiyo aliyokumbana nayo wakati anarudi kutoka Taif. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika mji wa Makka, lakini hakuingia mwenyewe, badala yake kwa sababu aliondoka ametimuliwa, Hakuwa anatakiwa katika mji wa Maka, alikwenda kwa mtu miongoni mwa makafiri washirikina wa Kikuraishi, akenda akafanya ihtimaa kwake. Alikwenda akafanya ihtimaa kwa bwana mmoja anaitwa Al-Mut'im ibn Adi, yeye na watu wake na watoto wake wakamhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaingia katika mji wa Maka.